Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu katika ziara yake wilayani Mbozi alipotembelea hospitali ya wilaya ya Mbozi na hospitali ya rufaa mkoa wa Songwe ameshangazwa na kusuasua kwa ujenzi wa hospitali za rufaa ijapo serikali ishatoa hazina toka mwaka jana. Katika ziara hiyo amesisitiza kuhakikisha kwamba ndani ya miezi 6 majengo yote muhimu katika hospitali ya rufaa yawe yamekamilika.
Mimi sielewi mpaka dakika hii kwa nini hakuna progress ya majenzi. Sababu fedha tulipewa hazina mwaka jana na tumerudisha sisi Wizara ya Afya fedha hazina zaidi ya bilioni 60. Tunashindwa nini kukamilisha maternity pale? Hela bilioni 60 zimerudi hazina, hususan jengo la mama na mtoto. Lakini la pili tunazungumzia jengo la CT scan. Hapa kati ya kazi kubwa ambayo Rais Samia amefanya ni kukamilisha CT scan kwenye hospitali zote za rufaa za mikoa, lakini tunamwangusha Songwe bado ndani ya miezi 6 ujenzi ukamilike. Lakini haya majengo ya EMD na ICU mimi sijui kwa nini yamekwama. Haya si hela ilitoka 100%, kimekwama kitu gani?
Aidha, Mheshimiwa Ummy Mwalimu ametoa maelekezo katika chuo cha wauguzi kuhakikisha kinahamia mapema ili wanafunzi wawe wanajifunza kwa vitendo katika hospitali hii.
Toka pale kilipo kinakuja hapa kwenye hospitali ya rufaa ya mkoa. Kazi imebaki kwenu kwenye utekelezaji. Na tuhamishe mapema, kusaidia wakatibu pia ili na yeye ongeze kakipato. Ni muhimu tu kwa sababu yeye ni wauguzi. Kwa kama una shida ya uuguzi unaweza ukaweka utaratibu mzuri, lakini ukapangia labda masaa machache wakaja na wenyewe wakapata ka.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Mbozi ameiomba serikali kujenga hospitali mpya ya wilaya kwani hospitali iliyopo inahudumia wagonjwa wengi na majengo yake yameshachakaa.
Kama ambavyo uliona kwenye taarifa ya mkuu wa wilaya kwamba tumepokea fedha kwa maana ya milioni 900, japo hazijafika bado kwetu, lakini tumetengewa hizo fedha kwa ajili ya ukarabati. Kama unavyoona majengo yetu ni ya zamani sana, ukarabati wa hapo utagharimu fedha nyingi kuliko kuanza kujenga majengo mapya. Kwa hiyo ndio maana nikasema kwa kuwa ninyi mnafanya kazi kama mapacha, basi hili nalo tulipitishe kwako la kuona namna ambavyo tutaruhusiwa kujenga hospitali mpya kabisa ya wilaya ya Mbozi, ili eneo hili libaki kama kituo cha afya.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.